Tuone.
Aisee wewe bwana.
Bwana, kumekuwa na vita sana duniani nzima kwamba Swahili movies are the best than action movies. My friend, I'm telling you kwamba action movies ndio mpango mzima, na hizo ndo rahisi katika shooting. Unakuta kwamba action movies location zake mostly huwa ni kule vichakani ama kule matauni kule, vitu kama zile. Alafu action movies pia kwa kitoa ni rahisi, hawaangalii vitu mingi, hawaangalii mavazi, hawaangalii mambo na kula, vitu kama zile. Action movies ni ile tu ujue kurusha mateke, mangumi, kukwepa nini, vitu kama zile. Alafu content zake pia ni rahisi, ni rahisi sana, maana action movies ni nzuri sana, pia inakufunza hata katika maisha ya kinini. Maana sasa nitakwambia hii ngumi nikirusha utaikwepa vile. Ina maisha ukija kutana na mtu real life utanini, utakupa venye nilikuonyesha. So action movies sio zinaenda viral sana. Kwanza pale kama utakuwa unajua taekwondo, Muay, ninjas, Webster, Clips, utakuwa uko mbele. So mimi nasema action movies, kwa watu wa action movies wako mbele sana na ni watu almaarufu na wako na pesa sana duniani. Yeah. Swahili movies ni mambo tu ya kinyumbani, vitu kama zile, yani no skills yani. Maana sasa utakuta mmepigana action movies, jamaa ametumia Webster. Webster ni pale unaruka unajiruka na mguu mmoja, unakanyanga na mguu mmoja. Hicho ni kitu kigumu sana ukikifanya na ni skills. So inamaanisha mtu ataangalia movie yenye iko na skills. Jamaa ametuupanga, ameuzungusha left right, amerusha mpaka huko nyuma, utamwangalia na uta practice. So na majamaa wengi duniani wanaangalia action movies kuliko Swahili movies. Mostly Swahili movies huwa zinasemekana tu ni za watu soft soft kama ladies. Yeah. Mimi naaminia action movies.
Bwana mtazamaji, angalia hapa kuna huu mjadala tunaoendeleza na huyu kakaangu mdama hapa. Aisee, ashatema shobo hapa. Sasa kashauchokora sasa. Wacha tuone kama kitanuka au vipi. Eh bwana, hayo madai uliyosema wewe sio kweli kabisa. Ati action movie eti inatizamwa na watu wengi duniani. Ati action movie mpaka uwe na ujuzi ndio ufanye vitu. Swahili movie unaichukuliaje wewe? Eh? Bongo Flava nzima, dunia nzima inatambua kuhusiana na Swahili movie. Zinafanyika mpaka nchi za nje, Nigeria wanafanya vitu kama hizo. Eh? Sawa, zote ni za mazungumzo. Ni za maadili mazuri, watu wanafundishana ni jinsi gani watu katika maisha halisia wanavyoishi, matukio mangapi yanatokea, kwa mfumo upi unastahili kuyaweka sawa. Eh? Sasa ndugu yangu hapa bwana ananichamba tu akisema huo Swahili movie sio bora kuliko action movie. La, mimi nimekataa kabisa. Mtazamaji, na amini usiamini, katika jambo hili ninalokuambia ni Swahili movie ni yani ni barabara, yani mambo yani shwari kabisa yani. Eh? Kwa hivyo hapo jambo la skills wala nini, kinachozingatiwa hapo ni utekelezaji, uigizaji, unaigiza vipi? Content yako unaiwasilisha vipi kwa watu eh? Je, katika kuvaa roles unavaa role gani? Je, unafanya venye inavyohitajika au unafanya bora ufanye tu? Umeona? Sasa mambo na Swahili movie mwanangu ni maisha halisia kabambe yani. Kwa hivyo bwana, chenye anachozungumza mimi nakataa kabisa yani. Unasikia mtazamaji eh? Sasa wewe keep on tuning on Swahili movie, zitizame tena sana kwa wingi sana ujamaa tumtoe hiyo nundo yenye anazungumzia. Sawa, umeelewa watazamaji? Sasa tuko hapa sasa kwenye mchambo original. Sasa wacha tuangalie kodi ya pili itakuwaje katika huu mchambo.
Hata ukiangalia watu wengi wanaofanya wamefungua mashule zao kama taekwondo, karate, wale watu wanakula vizuri, ile kazi inasomesha watoto. Lakini leo hii ni watu wangapi ambao ni Waswahili movie wamefanikiwa? Wachache sana, wachache sana. Angalia mtu kama Agent Bafu hapa Tanzania ana umaarufu mkubwa sana. Alafu movie ya Swahili unaweza ukaiangalia sahi sahi, alafu uka imitate ukafanya chenye wamefanya sahi sahi. Action movies ndio uangalie ukute mtu anapiga somersault. Nafikiri ushaona movie nyingine nani Jet Li anashikilia nini floor moja ya ghorofa anaruka anashikilia floor nyingine. Kuna mtu anaweza fanya kitu kama hicho? Hata hapo tumeenda mbali sana. Front flip, ile kujirushana mbele na nyuma, kuna mtu anaweza fanya hiyo? Ile kupiga wall uruke nyuma, mtu anaweza fanya hivyo? So Swahili movie ziko unafanya kwa uwepesi sana, na kitu chepesi watu huwa hawakipendi. Watu wanapenda vitu ambazo wanatumia skills fulani hivi. Hata sasa ndio uajiriwa katika kazi ambayo hauna skills, hauna skills. Kazi kila mtu eti ukifutwa leo mwingine anawekwa pale anafanya hiyo kazi, utakuwa unahatarisha. Lakini enda mahali ujue kazi fulani hii, mimi bila hii ya kampuni itasumbuka sana, itamaliza mwezi mmoja ndio ipate mtu mwingine kama mimi wa kufanya hii kazi. Kwa mfano kama mwenye ana operate vitu kama clean huko huko port side huko, hiyo ni skills kubwa sana, hawezi futwa kirahisi vile. Mpaka wakimfuta wajua washatafuta mtu ameweka penti, waambia tunataka uingie kazi. Lakini hizi vitu rahisi rahisi, sasa Swahili ni rahisi rahisi tu, maandalizi, maakuli, unaona mostly wana ladies. Ladies, sijadharau mtu kwamba ati hizo ni soft, lakini nasema Swahili action movies ni kazi za kiume, ni kazi ambazo zinajiheshimu.
Bwana jamaa hapa sasa amevutia kunitolea mifano lakini mimi sikubaliani naye kabisa yani, eh. Mimi niko upande wa pili yani, kama mnavyoniona watazamaji hapa, mimi niko upande wa pili hata kama Swahili Movie anachukulia yeye kwake rahisi, lakini sio rahisi. Hii ni kazi na ni kazi ngumu kabisa. Tukiangalia mfano mzuri, nikirudi katika maeneo ya kule Bongo pale, unapata marehemu Kanumba alikuwepo katika Bongo Movie na alifanya vizuri sana. Sasa hivi tunamuona Clamvevo pia vile vile amekuwa mtu maarufu na yote kupitia njia ya nini, ya Swahili Movie. Sasa hivi namuona mtu ana hela zake. Nikiangalia mfano mzuri siwezi kumsahau rafiki yetu ambayo pia tunamuigizia katika maigizi yako ya venye anavyofanya Madebe Lidai siwezi kumsahau vile vile. Yupo bwana Zigamba vile vile anafanya kazi nzuri kabisa yani. Hizo ni kazi zenye mifano za kuigwa. Kwa hivyo bwana akisema eti kazi ya mabinti, mimi nakataa hiyo. Hii ni kazi hata kama ni ya vipi, ili mradi mkono ende kinywani, basi unazingatia fresh tu, na kama watazamaji wanacheki katika platform poa, basi mambo ya kwa ng'ari tena zaidi, umeona eh? Kwa hivyo bwana, kauli yako mimi naishusha chini kama una lingine useme.
Nilikuwa nasema hivi basi, hiyo action movie inakusaidia nini yani? Maana sasa mimi nikishapiga action zangu mbili tatu, najua kwamba hata mkono sasa ushaona hata ukiact movie unatishia watu. Kwa mfano saa hii uambie mtu ukosane na mtu alafu nyamaze, alafu uende pale ushuti ka clip kako kidogo unarusha mateke, alafu ukarusha internet, ule mtu akaone venye unarusha mateke makali makali, na alikuwa amekukosea, utasikia bro, bro nisamee bwana, nisamee bwana, sikujua kama uko skilled vile, sikujua kama we ni hatari vile. Ushaona? So, apart from sasa kushoot nini kufanya nini, action pia inakusaidia katika maisha ya kileo, kuruka. Umeona moto umeruka venye Jet Li anaruka, venye Diesel anafanya kwa gari. Sijasema imitate sana lakini kama huyu bwana anavyoongea hapa hivi, mimi anipeleki mahali, hata akanikasirisha mimi simuogopi, maana zile kazi za kike zile, ama ajaribu kama anataka.
Acha jamaa na michambo mingine mibovu. Sasa uone vile mimi namwambia hapa hata hizo zenye anasema oh, mimi naweza ni skills sijui ni nini. Hapa tuangalie masuala ya skills hapa, tunaangalia je, mkono unaenda kinywani? Hilo ndio swali. Watazamaji muangalieni hii msiangalie hivi hivi, angalia katika jicho la tatu. Tunaangalia nini? Masuala ya dishi na mpango mzima wa nini? Wa fuba, ndio hilo ndio tunazingatia peke yake. Umeona eh? Kwa masuala mengine haya anasema skills wala nini, haya mambo yake, lakini ajue kuwa kwenye maisha ya kuigiza hayo ya kutumia mambo ya kuruka mara somersault mara web, hizo Ni vitu vyenye vinafanywa na ni kamera trick zinaingizwa hapo mwanangu, ndio zinafanya kazi kama ile. Kwa hivyo sio maisha ya uhalisia, lakini kwenye Swahili yani maisha ya uhalisia kabisa. Ukiona mtu kapika kapika kweli, ukiona mtu amerushiwa timbwili ni timbwili kweli, ukiona kwenye mapenzi hapa mtu kadatwa kadatwa kweli kweli yani, eh? Ukiona matukio yani yakiwa kichawi chawi basi yako kweli ya kichawi chawi, uchawi upo mjue, si jambo la masiara hili, ni jambo la kweli kabisa. Unaona? Kwa hivyo sasa bwana venye anavyosema ni anatudharau sisi, lakini basi sisi bado tuko juu yani. Sisi bado tuko juu, tuko juu sana. Mimi naunga mkono kwa 100%. Kwa hivyo nakataa kabisa na hizi kauli zake kabisa. Mimi nakataa kabisa. Kwa hivyo watazamaji wenzangu, watazamaji wale walioko katika skrini hii, naombeni mnisupport kwa kuingia pale kwenye Ria Film Production, kuhakikisha mna subscribe, mna comment, na mkifanya hivyo basi mambo yanakuwa bambam zaidi. Tukutane katika kodi ya pili.
Mimi huyu jamaa siongei sana, nataka nisimame huyu jamaa nirushe mateke zake tano.
Nitatue tuone.
Aisee wewe bwana.